Lala mwanangu. Yeah.
Samani, una shida naye au kuna mtu una shida naye yeye anamfahamu?
Hapana, mimi sina shida na yeye, mimi nina shida na mtoto tu.
Wewe umekuja kunywa au umekuja kutuchoma?
Kaka mkubwa, achana na huyo mama muuza. Umemwona yule bwana? Shika vyote, usimshike mtoto wake. Na kama utakuwa mbishi, litakalokupata utakuja kutusimulia.
Tembea! Wewe unachukulia mambo, unafagilia mafoleni au sio? Unachukulia poa wewe.
Huyu Stipalepa huyu, na mbona kavaa hivi na sio kawaida yake?
Kaka, kaka, jamani, kaka yangu, sasa mbona upo hapa nje umejikojolea na huyu mtoto kajinyea hapa? Basi ingia ndani na kabadilishe hizi nguo upumzike.
Hapana. Nei nei babuji. Wewe siwezi kuingia ndani mtoto nkamwacha nje. Eva, hiki ndo kipenzi changu chakoli, mai chakoli. Sikia, mi hapa nitajisafisha nkiingia ndani. Msafishe mtoto huku kilabuni alinyea, ndo ile pale. Changamka,
Ndio nachangamka.
changamka wewe, changamka kidogo dada Daima, waheshima na kukubali dadangu Daima, kwa heshima na kukubali maisha yote. Wewe ndo dada yangu bwana.
Jua huo ni uzembe sana. Sasa umerudishaje begi kijinga hivyo?
Sasa mimi ningefanyaje?
Hizo dharau. Sasa tunakula nini mchana huu? Wakati unajua kabisa tumepanga ile begi tuliuze ile tupate hela ya kula, tunakula nini sasa?
Kwa ujinga uliofanya, mbona nikurudishe kijijini? Kwenye kempu langu siwezi kukaa na mtu kama wewe.
Huyu mshamba tu inabidi arudi kijijini huyu.
Bora tu
Bora arudi kijijini.
Bora tu arudi kijijini.
arudi tu kijijini
Achangiwe hela arudi
Changiwe hela arudi
tunachangia
kijijini.
kijijini.
arudi.
Yaani huyu inabidi arudi kijijini, mshamba tu huyu.
Mshamba huyu arudi bwana.
Sisi tumeelewana.
Kazingua kinoma ya. Kazingua mshikaji huyu.
Yaani mshikaji kazingua kinoma yani.
Sio kweli.
We. Miziki.
Hivi huo ukali wake unasaidia nini?
Bosi, karibia watu wanne wote wanaongea lugha hiyo hiyo moja. Nikaona ni bora nimwache tu yule mtoto.
Na hiyo pesa naipataje wakati kazi haijafanyika? Nahitaji ufanye kazi yangu. Kama pesa haipo, fanya kazi kama nilivyokuagiza. Sawa?
Sawa bosi.
Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo,
Hivi dada, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi angekuwepo marehemu dada Meli, mtoto wake tungemtenga hivi? Mimi na uchungu na naumia pia kumuona yule mtoto anapata shida kule. Yaani shemeji anahangaika naye vilabuni, yule mtoto najua kali. Hivi una roho gani? Hivi tunashindwa kumchukua sisi tukamlea hapa? Yaani dadangu una roho mbaya, sura yako mbaya. Yaani wewe mwenyewe yani Mungu kakunyima kila kitu dadangu. Sisi kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye roho mbaya kama ya kwako. Eti sitaki mtoto dada yako aje kukaa hapa. Roho mbaya hiyo.
Naona mama sio mabaya ishi yangu. Unazidi kupendeza mashallah.
Kama hivyo kakako ananipenda, nahudumiwa, napewa kila ninachotaka.
Ama kweli pesa haidanganyi. Maana sasa hivi unazidi kuwa mrembo tofauti na mwanzo kakangu alivyokuoa.
Mambo huwa yanabadilika.
Ama kweli pesa haidanganyi ishi yangu.
Wifi, naomba tuache kidogo na mazungumzo na kaka yako. Nenda pale jikoni, nimepika mboga, weka kila kitu sawa.
Basi sawa ishi yangu, haina shida.
Haya, sawa. Usisahau kuweka kila kitu sawa eh? Haya, sawa. Haya. Mume wangu, habari za kutokako?
Sio nzuri sana mke wangu.
Kwa nini sio mazuri?
Hatujafanikiwa kupata mtoto.
kivuli cha mapenzi yoyo,
Mimi naona mke wangu, hili jambo bora tuliache. Swala la kumchukua mtoto ambaye sio damu yetu, naona bora tuachane nalo mke wangu, lisije likatuletea matatizo bure. Sawa?
kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Kwani huyu vipi?
Wapi huko?
Kwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu kufanya nini?
Mimi nimekumisi.
Sikia. Pale mimi nishatoka. Yule mshamba nilikukuta nao nimemkanyagia juzi, kaniletea wazee mtaani. Kwa pale mimi vitu vyote nishahamisha na nishahama ni kifupi. Kwa pale sio kambi tena. Sijui tumeelewana?
Sawa, lakini sasa umehamia wapi?
Nitakujulisha usijali.
Mbona simuelewi? Ananichanganya. Kule kanzu, huku kipensi na shati nyeupe.
Huyu jamaa unamtafuta, kwani kuna kitu kibaya labda ameweza kukufanyia?
Hapana ndugu yangu, sio kama labda namtafuta labda kuna kitu kibaya chochote ambacho amekifanya, ila dada yangu mimi ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa rafiki yake na yule, na ndio maana nikakuomba kama utanipatia maelekezo ya kuweza kufika kwake ingekuwa ni vizuri. Sio kama na jambo baya lolote lile.
Ni kweli, pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ila huyu jamaa unayemtafuta hakai mbali na mtaa huu, anakaa hapo mtaa wa pili.
Pita njia hii hapa, hii ya moja kwa moja.
Ndio.
Ukifika mbele pale kuna bomba, kuna kushoto. Ukiuliza pale nadhani watakuelekeza
Ah, ina maana ninapokatiza njia hii na katiza mkono wa kushoto kuna bomba ambayo nitakuwa nimelikuta, si ndio?
njia hii. Ndio.
Nikiuliza tu ndo mahali ambapo yeye anakaa.
Ndio.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Toa ulicho nacho. Mgeu. Tulia. Tulia. Rudisha simu yake. Tea, tea.
Saleku jamani. Jamani saleku. Mpena mambo yenu nye. Ninapita.
Kivuli cha mapenzi yoyo, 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 kivuli cha
Hey. Huyo dada yenu amefanya makosa ni yeye, na huyo shemeji yenu amefanya makosa ni yeye. Kwa nini jamani, mimi mwenzenu na ninyi?
Yeo.
mapenzi yoyo, kivuli cha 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 mapenzi yoyo.
Serious kidogo, kunja sura.